Jambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kiswahili. Tunaendelea na ule utanzu wa semi, nafikiri tuko karibu na kumaliza. Tuliweza kusherehekea alhamdulillah, tukachinja, tukachapa nyama, tukala nyama mpaka tumeanza kupata manyama nyama. Sasa tunarudi katika masomo na tunaendelea na nahau, misemo na misimu. Nakumbuka tuliweza kuzungumzia methali, vitendawili, mafumbo, lakini leo nataka tugusie vile vipera vingine, nahau, misemo na misimu. Tukiangalia maana ya kwanza, kawaida tulisema semi ni semi fupi. Vifungu vya maneno vifupi vifupi ambavyo vina maana fiche. Tukiangalia hizi semi zote ama tunasema vipera vyote ambavyo tunavizungumzia, utaona ndani kuna maana fiche. Vifungu vya maneno lakini kuna maana ya ndani ambayo inajitokeza. Na nahau, misemo na misimu pia ni vile vile. Tukianza na nahau, ni fungu la maneno lenye maana tofauti na maana ya kawaida ya maneno hayo. Tuchukulie mfano kuasi ukapera, asi ukapera. Namwambia mtu bwana, mimi sasa nimeamua kuasi ukapera. Kwa mtu ambaye hajasoma, hajaelewa, ataona, anaweza akakujibu kwamba mimi siwezi. Alafu utamuuliza kwa nini huwezi? Sema mimi siwezi kwenda kutunda mapera. Utatundaje mapera na sina ujuzi? Mwambia sizungumzii kuhusu mapera, namaanisha kwamba nimeamua sasa kuoa. Na ukimmaliza kabisa sasa unamwambia mimi nimeamua kuasi ukapera, sasa nataka jiko, nataka kupata jiko. Ushamvuruga. Lakini ukiangalia ni ustadi wa lugha ambao umejitokeza pale. Umezungumzia kuasi ukapera na umezungumzia kupata jiko. Atakuelewa vibaya. Siwezi kwenda kufanya nini? Kuchuma mapera na kuja kuyachoma jikoni pia siwezi. Kupata jiko na kuweza kuchoma mapera hayo kama ambaye mapera yanachomwa, haiwezekani. Kwa hivyo ni fungu la maneno ambalo lina maana ya ndani, na yule ambaye anazungumziwa ama anawasilishiwa nahau kama hiyo ni lazima awe mjuzi, awe anaelewa. Kwa ufupi, alipitia shule akasoma nahau, ajue nahau ni nini. Kuna kupiga vijembe, ni kusema kwa mafumbo. Alafu kuna ndege mbaya, bahati mbaya, kuna kidudu mtu, ni mfitini. Kuna baadhi ya nahau zinawasilishwa mitaani, watu wanazijulia huko mtaani, lakini si shule. Ndipo pale tunasema wakati mwingine asiyefunzwa hapa shule, bila shaka ulimwengu wa unamfunza, ambapo wanapotembea tembea huuliza tu, bwana, mimi nasikia watu wakisema kidudu mtu, sielewi. Kidudu mtu ni nani? Kumbe ni yule anayefitinisha watu. Kwa hivyo hizi ndizo nahau ambazo tunazungumzia. Lakini je, nahau zenyewe zina sifa gani? Sifa za nahau, ya kwanza ndio hiyo tumeizungumzia, hutumia lugha ya mkato. Tunapobainisha ama tunapowasilisha nahau hizi, si lazima iwe ni sentensi tumeitunga ndio iwe na maana fiche. Maana yake ama lugha yake ni ya kimkato. Kimkato kumaanisha tunaweza tukatumia vifungu vya, tunaweza tukafanya nini, tukaainisha maneno mbalimbali, tukaleta maumbo ya maneno mbalimbali tukayaweka pale na yakawa yana maana ya ndani. Pili, maneno huwa na maana tofauti na ya kawaida kulingana na ile maana, ni sifa ya nahau. Pia kuna zile zenye maana zaidi ya moja. Kunja jamvi, kumaliza shughuli au kufanya nini? Kuondoka. Bwana, sasa imefika wakati bwana nakunja hili jamvi, tumemaliza shughuli. Kadhalika vile vile huundwa kwa neno moja, mawili au zaidi. Lakini mara nyingi katika nahau utapata kwamba maneno huwa ni mawili na yenye muundo ambao tutauona hapa. Huibua taswira. Wakati unapomwambia bwana, mimi nataka kupata jiko, wengine watakuwa wanafanya nini? Wanapiga ile taswira sasa ya yule ambaye atapatikana.
Ni nani atampata nani, anamtaka nani, ama anamzungumzia mtu fulani ambaye yuko naye. Inakuja pale ile picha ya kile kinachofanya nini, kinachozungumziwa, huibua taswira. Alafu zina muundo maalum, huundwa kwa aina mbalimbali za maneno. Sasa nataka tuangalie vizuri, huundwa kwa aina mbalimbali za maneno. Kwanza, nahau inaweza ikawa ni ya kitenzi na kitenzi. Mfano, kufa, kupona, kufumba na kufumbua. Hivyo ni vitenzi viwili, lakini vina maana ya ndani. Alafu kuna kitenzi na nomino, kupiga domo, mazungumzo yale ya kupitisha wakati. Kata kamba ni wakati wa kufariki. Ndio hapo ninaposema nahau zinapokuja hata katika sarufi, tunga sentensi kubainisha maana ya nahau ambayo umepewa pale, iwe ni kata kamba, nahau yenyewe. Narudia kusema kwamba ni lazima uwe unajua hizi nahau. Usipojua nahau hii inamaanisha nini kata kamba, bila shaka itakuwa kwako utaiona ni rahisi sana. Mbona tunaambiwa tutunge sentensi kutumia kata kamba? Unaenda una baba alikata kamba jana jioni, kwa sababu alikuwa anataka kuitumia kuanika nguo ile kamba. Kumbe kukata kamba ni kufariki, kufa. Atakuwa sasa ametoka katika ile maana ya nahau ambayo inakusudiwa. Alafu kuna kitenzi na kielezi, T na E, kitenzi na kielezi, kujikaza kisabuni, namna mfanano Kuna kitenzi alafu kujikaza kisabuni, kuna kufa kiofisa. Alafu kuna nomino na nomino, donda alafu ndugu, kidonda kisichopoa. Nomino na kivumishi, nyota njema, tunazungumzia bahati hapo. Nyota njema, nomino alafu kivumishi, nomino alafu kivumishi cha sifa, lakini imeunda nahau. Hizo ndizo nahau na tunatakana tuwe tunazifanyia utafiti kila wakati. Tukija upande wa misemo sasa, tofauti ni ndogo. Katika misemo huwa ni vifungu vya maneno ni vingi sana, inaweza ikawa hata ni sentensi, lakini ina maana ya ndani. Na semi hizi huwa zinabeba ukweli wa kijumla. Kwa mfano, binadamu ni udongo. Ni kweli binadamu ni udongo. Mwili haujengwi kwa mbao. Mwili haujengwi kwa mbao katika baadhi ya misemo. Umaskini si kilema. Wengine huwa wanafanya nini? Wanapata tabu ya kuweza kutofautisha kati ya methali na misemo. Kati ya methali na misemo. Ndio maana unaona kama umaskini si kilema, mtu anaweza kuona ni methali. Ama lila na fila havitangamani. Vitu viwili ambavyo ni tofauti, bila shaka vinapotangamana huweza kuleta tatizo fulani. Vile vile ndiyo kwanza mkoko ualike maua, kumaanisha mambo sasa yameanza kushika kasi, yamezidi kushika kasi. Mfano mwingine, mgomba haupandwi changaraweni ukamea. Jambo halifanywi mahali pasipofaa likapendeza. Wanasema kila kitu kina wakati wake na kina mahali pake pa kuweza kushughulikiwa. Alafu tuna zile sifa zake. Sasa tumeweza kuona ile mifano. Sifa za misemo ya kwanza, hutumia lugha ya muktasari, kwa kifupi, wanajaribu kueleza jambo kubwa ama kuelezea watu mambo ambayo ni ya kimaisha, lakini kutumia maneno machache tu ya kuweza kueleweka. Hutoa ukweli wa kijumla kutokana na ile maana ya misemo, alafu hazina muundo maalum, si kama nahau kwamba kuna nahau ya kitenzi na nomino, kuna nahau ya nomino na kivumishi, kitenzi na kitenzi na kadhalika. Hapa misemo haina muundo maalum. Tukija katika umuhimu wake, utapata kwamba katika umuhimu, jambo la kwanza huwa inasisitiza ujumbe fulani. Inasisitiza kwamba jambo hili ni lazima lishughulikiwe, lifanikiwe au litekelezwe. Alafu pili, huongeza utamu katika lugha bila shaka.
Huongeza utamu katika lugha tunapochanganya nahau na misemo. Ukizungumza mtu atakwambia wasema nini. Tuchukulie mfano tuchanganye zile nahau ambazo tumezizungumzia, alafu tuchanganye na baadhi ya misemo kama hii. Bwana we, mimi nataka nile vizuri. Unajua kwamba mwili haujengwi kwa mbao, kwa sababu hivi sasa nataka kuasi ukapera. Jambo la muhimu ni kupata jiko. Umechanganya bila shaka. Alafu kwa sababu ya jambo hili la kupata jiko, kwangu itakuwa ndio kwanza mkoko ualike maua. Lugha inakuwa tamu. Ndipo sasa tunapoambiwa ni lazima tutumie tamathali za usemi wakati tunaandika insha ama katika uandishi wetu. Pia katika umuhimu hutumiwa kufunza maadili au kuhimiza na pia kuchochea hisia fulani. Usibanduke, tulia papo hapo tuweze kukamilisha sehemu ya misimu.